Wana wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Dar es Salaam Young Africans hii leo ilishuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants kutoka katika nchi ya South Africa, na mechi hiyo imemalizika kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mabao ya Stephane Aziz Ki pamoja na Super Ben Bernard Morrison ndio yamefanya timu hiyo kuondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na matumaini makubwa sana ya kufuzu katika mchezo wa fainali, na mechi ya marudiano itapigwa katika dimba la FNB Stadium huko South Africa mnamo tarehe 17 mwezi huu. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo na Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi huo wa bao 2-0 kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo ambaye kwa sasa amefungiwa na si mwingine Haji Sunday Manara, amesema maneno machache kuhusiana na mechi hiyo, na Haji Manara anasema hivi: Alhamdulillah, thanks Tanzania, thanks Young Africans, shukrani wachezaji wetu na benchi la ufundi, asanteni mashabiki wetu kwa sapoti na dua zenu. Mguu mmoja hii ni ndani ya fainali, tukutane Jumamosi kwa ajili ya kupewa ubingwa wetu inshallah. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na si mwingine Haji Sunday Manara, mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi mzuri sana katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali dhidi ya Marumo kutoka South Africa. Kikubwa alichokizungumzia hapo Haji Sunday Manara ni kuwashukuru wa Tanzania pamoja na mashabiki wa Yanga kwa dua zao. Pia ametoa shukrani zao kwa wachezaji kwa kujitoa katika mchezo huo. Pia ametoa shukrani zao kwa benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africans kwa mchango wao mkubwa kufanikisha kuibuka na ushindi huo, na akimalizia akisema hivi: wakutane Jumamosi katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa ligi kuu katika ambao utakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo huo kama Dar es Salaam Young Africans watashinda watatangazwa rasmi kuwa mabingwa wa msimu huu, msimu wa 2022 2023, na baada ya hapo watapanga safari ya kuelekea South Africa katika mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants. Na hicho ndicho kilichotokea hii leo kama ambavyo kimetokea, na Dar es Salaam Young Africans wameibuka na ushindi huo mzuri sana dhidi ya hiyo timu Marumo kutoka South Africa. Tunachoweza kusema ni kwamba mechi ya marudiano Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kukaza zaidi, kujitoa kwa wachezaji na kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi, hata akipata sare sio mbaya, ili mradi waweze kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hii video, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook huku tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.